الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika zawadi iliyo bora ambayo Muislamu anatakiwa aiandae siku ya kukutana na Allah azza wa jalla ni zawadi ya ucha Mungu. Na kuhusieni tuwatendee wema waja wa Allah azza wa jalla, na tuyafanye yale ambayo yatatuweka kwenye msamaha wa Allah na radhi zake, kwani hakika kama alivyosema Allah azza wa jalla, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Hakika Allah azza wa jalla daima dawama yuko pamoja na wale wanaomcha na kumuogopa, na yuko pamoja na wale wanaotenda wema na kuwafanyia wema waja wa Allah azza wa jalla. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema, man anta ba'da al-maut, WEWE NI NANI BAADA YA KIFO? WEWE NI NANI BAADA YA KUONDOKA KATIKA HII DUNIA? Huenda anwani hii ikabeba tafsiri nyingi, lakini ninachokikusudia chini ya anwani hii, baada ya kila mmoja wetu kuondoka juu ya mgongo wa ardhi, huku nyuma watu watakuwa wanamzungumzia vipi? Watu watakuwa wanamsema vipi? Je, watu watamtaja kwa wema aliyoufanya au watamtaja kwa uovu na athari ya mabaya aliyoiacha katika hii dunia? Fa innal insana ba'da mautihi yudhkaru la mahala, kwani hakika binadamu baada ya kufariki watu watamtaja tu, lakini watamtaja kwa uhalisia aliyokuwa nao. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema marru bijanazatin inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja palipitishwa jeneza mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, faathnau alaiha khaira, masahaba wakamtaja yule maiti kwa mambo mazuri, kwamba fulani alikuwa masha Allah, alikuwa na khairi hii, alikuwa na khairi hii. Faqala alayhi salatu wassalam, wajabat. Bwana Mtume akasema wajabat. Thumma murra bijinazatin ukhra faathnau alaiha sharran faqala alayhi salatu wassalam, wajabat. Baadaye akapitishwa maiti mwingine, watu wanakwenda kuzika, Waliokuwa wamekaa na Mtume alayhi salatu wassalam wakaanza kumtaja kwa mabaya kwamba aliyekufa ni fulani, afadhali kafa, alikuwa hivi, alikuwa vile, alikuwa muovu, alikuwa mbaya. Faqala alayhi salatu wassalam wajabat. Bwana Mtume akasema tena wajabat. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, yamepitishwa majeneza mawili, wamepitishwa maiti wawili, wa kwanza ametajwa kwa kheri, wa pili ametajwa kwa shari, lakini kwa wote wawili umesema wajabat. Hii wajabat ni nini? Faqala alayhi salatu wassalam, amma alladhi athnaytum alayhi khaira faqad wajabat lahu aljanna, wa amma alladhi athnaytum alayhi sharra faqad wajabat lahu an-nar. Yule ambaye mmemtaja kwa mazuri, maneno yenu haya yamekuwa ni sababu ya yeye kuipata janna, na yule ambaye mmemtaja kwa ubaya, maneno yenu imekuwa sababu ya yeye kuingia motoni. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, almu'minuna shuhada'u Allahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo wapo watakaoondoka, lakini nyuma laana za wenye kulaani zitakuwa zinawafuata, na wapo watakaoondoka katika dunia, ile hali maombi ya rahma kwa waumbaji yataendelea kuwa na wao. Wapo waja wa Allah azza wa jalla wakiondoka katika hii dunia, kila kitu kinakuwa na huzuni, kila kitu kinasikitika. Lakini wapo wengine wakiondoka katika hii dunia, kila kitu kinapumua na kupumzika. Jaa fi hadithi Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, imekuja katika hadithi inayosimuliwa na Abu Qatada kuwa Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa amekaa na masahaba, limepitishwa jeneza, akasema alayhi salatu wassalam, mustarihun wa mustarahun minhu, huyu aliyepitishwa ni moja kati ya watu wawili. Mustarih ni mtu ambaye amestarehe, amepumzika, wa mustarahun minhu, au ni mtu ambaye watu wamepumzika baada ya yeye kuondoka. Masahaba akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mal mustarih wal mustarahu minhu, mustarih na mustarahu minhu ni vitu gani? Akasema alayhi salatu wassalam, innal abda almu'min idha mat, hakika mja mu'min anapofariki, istaraha min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, anastarehe, anapumzika kutokana na tabu za dunia, kero za dunia, adha za dunia, anakwenda kupumzika kwenye rahma za Allah. Wa innal abda alfajir idha mat istaraha minhu alibad walbilad washajaru waddawab, lakini muovu anapofariki inakuwa ni sababu ya mji kupata amani, waja kupata amani, wanyama kupata amani, na mimea pia kupata amani. Ndugu zangu katika imani, maisha tutakayokwenda kuishi baada ya maisha ya dunia la shaka ni marefu zaidi kuliko maisha ya hapa duniani. Hapa duniani tunajitahidi kutenda wema, lakini vile vile tutende wema ili tukiondoka tukiwa katika maisha ya barzakh, wale ambao wamebaki kuwa hai waendelee kutuombea maghfira, waendelee kututaja kwa wema. Na hakika kutajwa kwa wema, kutajwa vizuri ni zawadi ambayo Allah azza wa jalla anawazawadia wale anaowataka katika waja wake. Wadhkuru ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamina al-mustafain al-akhyar واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر. Baada ya Allah azza wa jalla kutaja idadi ya mitume akasema hadha dhikr, huu ni utajo, lakini si utajo wa kawaida, ni utajo wa wema, ni utajo wa kusifiwa. Hawa ni mfano wa waja ambao Allah azza wa jalla amewachukua katika dunia, lakini tukiwataja bado tunaendelea kuwataja kwa wema. Wawahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Nabiyullah Ibrahim alimuomba Allah azza wa jalla amjalie utajo mzuri kwa wale ambao watakuja baada yake mpaka siku ya Kiyama.
Allah anatueleza ndani ya Qur'an dua ya Mtume Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Allah nijalie utajo mzuri wa wema kwa wale ambao watakuja baada yangu. Na kweli Allah azza wa jalla akampa hiyo kabul mtumewe Ibrahim. Katika mitume ambao wanatajwa kwa wema kwenye dini zote takriban ni Nabiiullah Ibrahim. Sisi Waislamu hatumalizi swala bila ya kumwombea khairi Nabiiullah Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala man? Ala Ibrahim. Lakini hata manasara, hata Mayahudi bado mpaka sasa wanamheshimu Nabiyullahi Ibrahim. Ni dua aliyomuomba Allah azza wa jalla amjalie utajo mwema, na Allah akamwekea kabuli. Ndio maana aliwahi kusema mshairi Ahmad Shauqi, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqa'iqun wa thawani farfa linafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Mapigo ya moyo ya mwanadamu ni kama vile anamwambia mwanadamu, maisha unayoishi ni dakika na sekunde tu. Hivyo basi jitahidi kuinua utajo wa nafsi yako baada ya kifo chako. Fadhikru lilinsani umrun thani, kwani umri wa pili wa mwanadamu ni vile anavyotajwa baada ya yeye kuondoka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika mitume waliopata hii bahati. Allah azza wa jalla kainua utajo wake, Allah azza wa jalla kaipaisha heshima yake. Tunasoma ndani ya Qur'an maneno ya Allah azza wa jalla, wa rafa'na laka dhikrak, na tumeinua utajo wako. Naam, na kweli Allah azza wa jalla ameinua heshima ya Mtume alayhi salatu wassalam, ameuinua utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna atakayeadhini adhana ikakamilika isipokuwa atamtaja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna atakayetoa khutba ikakamilika isipokuwa atamtaja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna atakayeswali swala ikakamilika isipokuwa atamtaja sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna atakayeomba dua iliyokamilisha vigezo na masharti isipokuwa lazima amswalie Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana mmoja katika washairi akasema, wadhamma alilahu isma an-nabiy ma'a ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ma sha Allah. Allah azza wa jalla ameliweka pamoja jina la mtume pamoja na jina lake ili amtukuze mtume alayhi salatu wassalam. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ndani ya adhana mtume anatajwa baada ya utajo wa Allah, baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah ni ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Lakini pia kwenye majina, Allah katika majina yake ni Mahmud na mtume katika majina yake ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La shaka kila Muislamu ana hamu atakapoondoka, wale ambao watawaacha nyuma yake wakimtaja wamtaje kwa kheri, wamuombee maghfira, wamuombee rahma kwa Allah azza wa jal. Sasa unaipataje fursa hii? Kuna milango kadhaa ya kupita, kuna njia kadhaa za kutembea. Leo kwa mujibu wa muda nitataja mambo mawili matatu ambayo ukiyafanya tunaamini hata baada ya wewe kuondoka, Allah azza wa jalla atawaleta waja ambao wataendelea kukutaja kwa wema, wataendelea kukutaja vizuri. Na alishasema mmoja katika wasemaji, wa kun rajulan in atau ba'dahu yaquluna marra wa hadha al-athar, na kuwa mtu ambaye watu wakija baada yake wanasema palikuwa na fulani na haya ndiyo yaliyofanywa na fulani. Utaondoka, athari zako zitabaki. Utaacha athari gani ili watakaokuja waambiwe hili kafanya fulani, Allah yarhamu, hiki kafanya fulani, Allahu yarhamu. Na kila mmoja anayo hiyo fursa kwa kadiri ya uwezo wake. Haya mambo mawili matatu nitakayoyataja kama mfano yatatupa picha kamili kwamba kila mmoja anaweza. Jambo la kwanza, Ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno mazuri yaliyosemwa na mwanachuoni Abu Bakar ibn Ayyash alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuifasiri kauli ya Allah azza wa jal, wa rafa'na laka dhikrak. Qala rahimahullahu ta'ala, inna ahla as-sunnah yamutun wa yahya dhikruhum wa ahlu al-bid'ati yamutuna wa yamutu dhikruhum, lianna ahla as-sunnah ahyaw ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fakana lahum nasibun fi qawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak. Wa ahlu al-bid'ah madha fa'alu? Shana'u ma jaa bihi ar-rasul alayhi salatu wassalam, fakana lahum nasibun fi qawlihi ta'ala inna shani'aka huwa al-abtar. Anasema katika watu ambao utajo wao unadumu, wanaombewa kheri na maghfira, ni wale wanaohuisha sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu wamemuenzi Mtume kwa kuhuisha sunna zake, wakawa wana sehemu katika maneno ya Allah azza wa jalla, wa rafa'na laka dhikrak, kama ambavyo Allah kauinua utajo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika atauinua utajo wa wale ambao wanampenda Mtume na kuhuisha sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Ama wale ambao wanazikandamiza sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wao Allah atawakandamiza kwa sababu wana sehemu katika maana ya maneno ya Allah, inna shani'aka huwal abtar, hakika yule adui yako ndiye ambaye utajo wake utakatika na utamalizika. Kwa hiyo ukitaka uendelee kutajwa kwa wema baada ya mauti yako, mpende Mtume alayhi salatu wassalam, mfuate Mtume alayhi salatu wassalam, muige Mtume alayhi salatu wassalam kila unachokifanya, fuata muongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-amru thani, jambo la pili, aljudu wal karam, kuwa mkarimu na kuwa mwepesi wa kutoa. Hakika kuna watu wamefariki miaka na mikaka, lakini kwa ihsan walizozifanya, kwa misaada waliokuwa wanaitoa, mpaka leo wakitajwa wanatajwa kwa kheri na wanaombewa kheri. Na ukarimu ndio desturi na ndio tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtoaji sana ukilinganisha na watu wengine sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika ukarimu wa Mtume alayhi salatu wassalam tunaweza kusema umeufundisha ukarimu maana ya ukarimu. Ukarimu wa Mtume alayhi salatu wassalam umeufundisha ukarimu maana ya ukarimu. Hakika sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajawahi kuombwa kitu ambacho anaweza kutoa akasema hapana, bali mara nyingine alikuwa anapovaa nguo akapendeza, anatokea mtu ambaye anamuomba hiyo nguo, kwa ukarimu wake anaingia ndani ya nyumba yake, anavua ile nguo, anakuja kumzawadia aliyemuomba hiyo nguo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni wangapi walislimu kwa ukarimu tu waliofanyiwa na Mtume alayhi salatu wassalam? Ni wangapi waliendelea kumuombea kheri sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ukarimu waliofanyiwa naye sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mnamkumbuka yule mbedui mmoja aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anamuomba mali, lakini kamuomba kwa shida, kamshika matai. Masahaba wakaja juu, Mtume akamwambia au akawaambia masahaba, mwacheni. Mwisho akamuuliza, unataka nini mpaka unaleta fujo? Akamwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi a'tak, ewe Muhammad, nipe katika mali uliopewa na Mungu, hiyo si milki yako. Bwana Mtume akamkatia fungu kubwa la mbuzi, akamwambia chukua hawa, nenda bure. Yule bwana alishtuka, akafurahishwa na kile kitu, anarudi katika mji wake, anawatangazia wakazi wa ule mji, ayuhannas aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, jamani silimuni, kwani hakika Muhammad akitoa huwa hafikirii kufilisika.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika sifa nzuri ambazo mpaka leo tunamtaja nazo sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na ukarimu. Na huu ukarimu kadhalika aliwafundisha Waislamu kwa ujumla. Tunamjua Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib almaruf Zainul Abidin. Katika watu wanaotajwa kwenye ukarimu ni pamoja na Zainul Abidin. Na miongoni mwa sifa ambazo zinamfanya atajwe kwa wema Zainul Abidin ni pamoja na ukarimu. Ameeleza mwanahistoria Ibn Ishaq, anasema kana nasun min ahli al-Madina yaishun wala yadruna min aina maashuhum, palikuwa na watu wengi katika mji wa Madina wanaishi, lakini hawajui maisha yao yanatokea wapi. Yale mahitaji yao ya msingi, chakula na mambo mengine, walikuwa wanapata hizi huduma bure, wanaletewa na hawajui wanaletewa na nani. Falamma mata Ali ibn al-Husayn faqadu dhalik, lakini alipofariki Zainul Abidin zile huduma zikakatika. Faalimu annahu kana minhu rahimahullah, wakatambua kwamba hii ikram na hii ihsan ilikuwa tunafanyiwa na Zainul Abidin, Allah mwarhamu. Ukarimu inakuwa ni sababu ya kutajwa kwa wema hata kwa wale ambao hawakuwa Waislamu. Ukarimu ni sababu ya kutajwa vizuri hata kwa wale ambao hawakuwa Waislamu. Na unatosha mfano mzuri kwa bwana mmoja wakati huo akiitwa Ibn Jud'an, Abdullah Ibn Jud'an, lam yakun musliman. Huyu bwana hakuwa Muislamu, lakini alikuwa ni mkarimu ajabu. Siku moja Bi Aisha anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, Ibn Jud'an kana yasilu ar-rahim wa yut'imu al-masakin. Ibn Jud'an huyu alikuwa anawajali ndugu zake, anawasaidia maskini, alikuwa mkarimu, itakuwaje hali yake yaum al-qiyama? Faqala alayhi salatu wassalam, Ibn Jud'an ataingia motoni kwa sababu hata siku moja hajawahi kusema rabbi ighfirli khati'ati yawm ad-din, ewe Allah nisamehe madhambi yangu siku ya Kiyama. Ashahid min hadhihi alqissa, sio motoni au peponi, ni kule Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kumkumbuka Abdullah ibn Jud'an kwa ukarimu aliokuwa nao, akahisi kwamba vile watu wanavyomtaja vizuri itakuwa ni sababu ya kuipata janna. Lakini Mtume akasema pamoja na ukarimu aliokuwa nao, lau ingelikuwa Muislamu ingeingia peponi, lakini tatizo hakuwa Muislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، katika mambo ambayo ukiyafanya yatakuachia utajo mzuri baada ya kuondoka katika hii dunia ni pamoja na al-iffa anil maharim, ni kujizuia kuyaendea mambo ya haramu, kuikataza nafsi yako kuingia katika mambo ya haramu. Hili ni jambo ambalo ukiliweza litakulindia heshima yako, lakini vile vile litakulindia utajo wako mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anataja aina za watu saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla yaum al-qiyama, katika hadithi maarufu, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, fadhakara minhum wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni pamoja na mtu ambaye ameitwa kwa ajili ya kufanya uchafu na mwanamke mwenye uwezo, mwenye uzuri, mwenye nafasi. Huyu bwana akasema siwezi kufanya hilo, na muogopa Allah. Mtu huyu ataendelea kutajwa vizuri zaidi ya malipo atakayokwenda kulipwa siku ya Kiyama. Ndio maana ukija ndani ya Qur'an katika kisa cha Nabiiullah Yusuf, katika mambo ambayo yalipaisha jina lake na utajo wake Ni ile kuweza kujizuia kufanya haram na mwanamke aliyekuwa anamtaka ndani ya nyumba aliyofikia. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Alitakwa Nabiullah Yusuf Nabi Zulaikha, mwanamke aliyekuwa anaishi naye katika nyumba moja, lakini akasema hapana, sitaki kufanya dhulma, namwogopa Allah azza wa jalla. Tangu Nabiullah Yusuf aufaulu mtihani huu mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka mingi. Lakini cha ajabu bado anatajwa kwa uzuri huu ndani ya Qur'an. Tunakisoma kisa tangu Qur'ani inateremka zaidi ya miaka 1000 na mpaka hivi sasa, na tutaendelea kukisoma hiki kisa, tumtaje Nabiullah Yusuf kwa uzuri mpaka pale Qur'ani itakapoinuliwa. Ndio maana anasema Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, mtume wa Allah Yusuf ameufaulu mtihani, leo tunamtaja kwa wema. Lau engefeli huu mtihani tungekuwa tunamtaja vipi? Ni maasum, nabiyu min anbiyaillah, lakini analeta sura tu ya uelewa. Lau engeteleza akaingia kwenye huu mtihani tungekuwa tunamtaja vizuri? Abadan. Lakini Allah amempa taufiki, amefaulu mpaka leo tunamtaja kuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kujizuia kuingia kwenye maasiya, ikiwa ni pamoja na maasiya ya zinaa. Kwa hiyo al-ifa anil haram, kujizuia kufanya haram ni kitu ambacho kinakupa utajo mzuri baada ya wewe kuondoka. Iwe ni haram kwenye biashara, iwe ni haram katika kuepuka riba, iwe ni haramu ya kujitenga na zinaa, iwe ni haramu ya kila ambacho cha haramu, hakika utakuwa ni mfano wa kuigwa fi hayatika wa baada mamati. Ni wangapi katika wafanya biashara wanapigiwa mifano kwamba ukifanya biashara fulani, mashallah, mcha Mungu. Na hata huyo fulani anapoondoka watu wanasema laiti fulani angekuwepo tusingetaabika kama tunavyotaabika hivi sasa. Laiti fulani angekuwepo, hii bidhaa isingekuwa inauzwa kwa bei hii. Laiti fulani angekuwepo, laiti fulani angekuwepo. Mara nyingine mpaka wewe uliye hai unatamani ungekuwa huyo fulani aliyekufa, jinsi anavyotajwa vizuri. Jambo la tatu la kumalizia au la nne, pamoja na kuwa yapo mambo kadhaa, lakini muda si rafiki tena. Al-ihsan umuman ila nnas. Katika yale ambayo yatakubakishia utajo mzuri ni kuwafanyia watu ihsan kwa ujumla, ni kuwafanyia watu wema. Kila jema ambalo unaweza kulifanya lifanye, hata kama ni neno zuri, hata kama ni neno zuri. Kwa nini? Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaka, kama alivyosema alayhi salatu wassalam. Kuna watu wamefariki hawakuwa matajiri, lakini walikuwa wanaamiliana na watu muamala mzuri, ikawa ni sababu ya watu kuwataja vizuri. Ndio maana mmoja katika wema aliyotangulia aliwakusanya wanawe akawahusia kwa kuwaambia, ya baniya ashiru nnasa muasharatan in ghibtum anhum hannau ilaykum wa in mittum bakau alaykum, enyi watoto wangu, ishini na watu vizuri, maisha ambayo lau mtakuwa mbali nao watatamani kuwaona, na lau mtafariki watalia kwa huzuni ya nyinyi kuwaondoka. Unatosha uzuri kama huu kurudi kwenye maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyoishi na Bi Khadija. Katika watu ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuwataja ni pamoja na Bi Khadija. Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dhakara Khadija lam yakad yas'am min thana'in 'alayha wa istighfarin laha. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapomtaja Bi Khadija hachoki kumsifia mazuri, hachoki kumwombea maghfira. Sasa Bi Aisha anasema fadhakaraha yawman fahamalatni alghayra, siku moja Mtume akamtaja Bi Khadija, mimi nikashikwa na ule wivu wa ukewenza. Bi Aisha akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, laqad awadhaka Allah min kabirati sin Muhammad, wewe kila saa Khadija Khadija, na wewe kwanza yule alikuwa mtu mzima, Allah amekupa mwanamke ambaye ni mdogo, anajikusudia yeye mwenyewe.
Yani ilimuumiza ile Bi Khadija kutajwa sana. Muhammad, Khadija mbona alikuwa mtu mzima tu, alikuwa mama tu, lakini hapa umepata mwanamke ambaye ni binti, tulia, msahau Khadija. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Bi Aisha, kaifa qulti, hivi umesemaje? Unataka nimsahau Bi Khadija? Haiwezekani. Laqad amanat bi hina kadhabani nnas au idh kadhabani nnas. Bi Khadija alikuwa na wema mkubwa juu yangu, aliniamini wakati ambao watu wamenikadhibisha. Wa awathni idh rafadhani nnas, amenipokea wakati ambao watu wamenikataa. Waruziktu minha alwalad wa hurimtumuhu minni, lakini pia Allah kanijalia watoto kwa Bi Khadija, nyinyi hamna watoto na mimi. Haya ni maisha ya wema ambayo Bi Khadija aliishi na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akaendelea kumtaja kwa kheri mpaka pumzi yake ya mwisho. Maana ya haya maneno, kila mmoja anaweza kuacha athari katika hii dunia, ili akiondoka leo, kesho, kesho kutwa, hawa aliowaacha nyuma yake wamtaje kwa wema. Na haya maneno hayana maana kwamba fanya kwa ajili ya watu, fanya watu wakuone. Hapana, fanya kwa ajili ya Allah, fanya kwa ajili ya Allah. Na siku zote wanadamu wanaongea kile kilichopo na kilichoonekana, na unapokuwa na ikhlas ndipo ambapo Allah atakubakishia utajo mwema. Lakini unapofanya kwa ajili ya watu, ukiondoka watu wanakata kauli zao. Kwa hiyo fanya mukhlisan kwa ajili ya Allah. Unapofanya kwa ajili ya Allah, ukiondoka katika hii dunia, Allah azza wa jalla anabakisha utaji wako, watu wanakuombea maghfira, watu wanakuombea rahma. Haya ni machache katika mengi, lakini kikubwa kila mmoja ajitahidi katika mambo ya ibada ili aache athari nzuri ambayo itakuwa ni sababu ya kutajwa vizuri baada al-mamat. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.